Ni kwa nini binti ama mwanamke uvae nguo za kustiri? Ni kwa nini mtu yeyote uliye na Kristo au uliyeokoka uvae nguo za kujistiri? Kwanza kabisa, heshima ya mwanamke sio kwa sababu ya kujilembalemba au kwa sababu ya kujipodoa podoa. Na ndoa nyingi za watu ambao wamekuja kukutana kwa sababu kijana amempenda mwanamke baada ya kumuona ni mtaalamu wa kujilembalemba, ni mtaalamu wa kuvaa nguo fupi za kuonyesha na kuchora mwili wake na viungo vyake vya mwili. Hizo ndoa zimekuwa za shida, wamekuja kuishi kwa shida, na ninavyoongea hivi nadhani wengi ni mashahidi. Kwa hiyo tumejua kwamba mtu au binti na mwanamke lazima kujitunza, lazima kujihifadhi, lazima kujistiri, kwa sababu kwanza huo mwili ni hekalu. Lakini pia kahaba anatambulika kwa mavazi yake, na wale masista wa Kiroma ukiwaona, ingawa wengine ni mashangazi sawa, ukiwaona wanatambulika kwa mavazi yao. Kabla ya kusema nao, yani kabla tu ya kuwasalimia, ukiona tu mavazi yao unakuwa umeshajua. Lakini pia tukitoka huko, askari unamtambua kwa mavazi yake anayokuwa amevaa, na wanafunzi pia wanatambulika kwa sababu ya nguo za shule. Kwa hiyo hiyo ni moja kwa moja, na mtu yeyote unaweza ukatambulika pia kwa sababu ya mavazi. Ni kweli kuvaa tu mavazi marefu ya kujistiri haitoshi, bado kuna ziada, unatakiwa kuwa na maisha mengine matakatifu na masafi, matendo mema yaliyoambatana na kuvaa nguo ndefu. Kuvaa nguo ndefu bado haitoshi, lakini kuvaa nguo ndefu pia ni kiungo kikubwa sana, yani kujistiri ni kiungo kikubwa sana, kwa sababu wengi sasa wanakuwa wanasema Mungu anaangalia moyo, Mungu angalie nje. Sawa, Mungu anaangalia moyo. Sasa je, yule ambaye hajaokoka mjui Mungu ajifunze nini kutoka kwako? Yule ni mpagani, hajawahi kuokoka, hamjui Mungu, hajui kuokoka ni nini. Sasa unapomwambia Mungu anaangalia moyo, yeye anaangalia mwili, yeye basi angalia nini kwako? Kama akitaka kuangalia wewe na kati pale unasema kwenye mwili wangu wote ni yani hakuna haja kujiuliza, wewe ukiniona tu mwili wangu umepigwa chapa za Kristo. Sasa wewe ambaye unasema wewe Mungu anaangalia moyo, Mungu aangalii mwili, huyo ambaye anategemea uone wokovu kwako anaona mwili, yeye hana macho ya rohoni. Mimi sina macho ya rohoni, nitaonaje rohoni kwamba uko sawa au hauko sawa? Kwa hiyo hiyo ni moja kwa moja kwamba vazi au kujistiri, muonekano wa nje pia unaweza ukaashiria ni nini kilichomo ndani, ni maisha yako. Yaani maisha yako pia inaweza ikaonekana kwa kuvaa kwako, kwa kuvaa kwako unaweza ukajulikana wewe ni mtu wa namna gani. Kusema hivyo sio kwamba, narudia tena, sio kwamba kujistiri au kuvaa nguo ndefu au sketi ndefu inatosha. Hapana, hiyo haitoshi, lazima yawepo matendo mengine mema. Lakini kuvaa au kujistiri ni kiungo kikubwa sana kwa mtu ambaye ameokoka.